Ndugu zangu katika imani, nimepewa kuvaa viatu ambavyo si vya kwangu, kwa sababu viatu vilikuwa ni vya mtu mkubwa, lakini kwa sababu niko meza moja na jaji anasema, Sheikh, tutakuongezea soksi utavivaa. Nashukuru tumevivaa. Ndugu zangu katika imani, nisiwe na mazungumzo mengi, nimedokezwa miongoni mwa washiriki kuna wanafunzi ambao wanafunga shule leo na saa 9 wanatakiwa kwenda kupanda basi kwenda Mbeya. Mimi ninayo machache. Jambo la kwanza ni washukuruni sana wazee wangu kwa kuhudhuria, kwa sababu jambo halitonoga kama halina watu waliohudhuria. Mashehe zangu, wazee, waumini kwa ujumla, na kushukuruni sana kwa kuhudhuria kwenye jambo hili. Mwenyezi Mungu awazidisheni kila lililo la heri. Lakini jambo lingine, tuwape pongezi walimu wa madrasa. Madrasa kwa takwimu nilionayo ndani ya wilaya yangu kuna madrasa 34, lakini ambazo zimeshiriki kwenye mashindano ni madrasa 7. Tuna madrasa 34 ndani ya wilaya yangu ya Sumbawanga, lakini zilizoshiriki kuleta wanafunzi ni madrasa 7. Sasa nitoe wito kwa walimu wa madrasa zingine ambao mwaka huu hawakubahatika, mwakani Mwenyezi Mungu akijalia, niombe madrasa ziongezeke. Lakini pia washiriki tuliokuwa nao ilikuwa ni washiriki 67. Washiriki 67. Msione kwamba wamekaa hawa wachache, lakini walianza kuchujwa toka tarehe 23 na tarehe 24 tulikuwa hapa. Washiriki walikuwa 67. Nitoe pongezi upande wa kina mama. Nikiri kina mama mmetupiga bao, si kwa sababu rais wa nchi ni mwanamama, naona amewainueni sana. Kina mama takbiru, kina mama takbiru. Katika hao washiriki 67, mabinti ama wasichana walikuwa 42, bi maana wavulana walikuwa 25. Ndiyo maana anasema kina mama mmetupiga bao. Kina baba tu makini. Ndugu zangu, nitoe wito kwa jamii. Mashindano haya yanahitaji gharama. Nilikuwa naonyesha takwimu inayohitajika kwenye gharama za mashindano haya, inatumika shilingi 3,650,000. Je, maimamu peke yao wanaweza kuwa nazo? Jibu lake ni hapana. Hizi zinatakiwa kutoka kwa sisi waumini. Hebu nitoe wito, tunapoletewa ombi la kuomba michango, tujitahidi sana kwenye kutoa michango hiyo ili kuwezesha jambo kama hili. Hakuna jambo linalokwenda bila kuwa na fedha, lazima tuwe na mfuko ulio imara. Tunaambiwa kila mshiriki hapa atapata kifuta jasho kuanzia namba 3 mpaka namba 1, lakini nimeambiwa hata hawa walioshiriki nao watapata kifuta jasho siku hiyo. Kwa nitoe wito kwa Waislamu wote kwa ujumla, linapokuja swala la mchango, hebu tutangulize akhera, kwa sababu hii ni sadaka unayotanguliza utakayokuta al-yawmu alladhi la yanfa'u malun wala banun. Lakini nitoe wito kwa umoja wa maimamu na maustadhi, niombe jambo hili liwe endelevu, niombe jambo hili lisifikie hatua ya kufa, niombe kila juhudi iendelee, jambo hili liwe endelevu. Mwenyezi Mungu atujalie nia zetu ziwe ni madhubuti. Labda kabla sijafikia hatua ya kuakhirisha mpaka Siku iliwe na tangazo. Ndugu zangu katika imani, huwa tuna kawaida ya kuswali swala ya Idi ya pamoja kwenye kiwanja, lakini mwaka huu kwa mujibu wa kikao kilichokaliwa juzi, tumeazimia kwamba kila msikiti ama kila Waislamu waswali eneo lao kwa sababu ya hali ya hewa tuliyonayo. Bado mvua hazitabiriki. Tunaweza tukakusanya waumini tulipozoea msikiti wa Ngomani, hatimaye mvua ikanyesha. Kina baba ni wajanja wakakimbilia ndani, kina mama wakakuwa hawana sehemu ya kukimbilia. Ndiyo maana umoja wa maimamu na baraza la mashehe wakasema hapana, kila Waislamu waswali maeneo yao, tutakutana kwenye baraza la Idi na ndilo litafanyikia hapa hapa msikiti uliopo Majumba Sita, kwa sababu msikiti una nafasi iliyo kubwa. Kwa hiyo niwaombeni sana, utaratibu wa kuswali swala ya Idi utatolewa kwa taarifa kamili. Kama mwezi utaandama Jumapili, ni maana kwamba tutaswali Jumatatu, itakuwa mwezi umeandama mwezi 29. Lakini kama hautaandama mwezi 29, tutatimiza thelathini, ni maana Idi itaswaliwa siku ya Jumanne. Taarifa mtazipata kupitia watangazaji maalum ambao ni tamko kutoka kwa shekhe wa mkoa ama shekhe wa wilaya. Tutatoa taarifa zitakufikieni inshallah. Nizidi kusisitiza, hebu tuwahimize ndugu zetu, siku ya baraza la Idi ni vizuri tukajumuika wote kwa pamoja, watoto wetu, vijana wetu, badala ya kuwaruhusu kwenda disko toto, ni bora kuwaleta hapa ili waje kuyashuhudia kwa mara ya mwisho mashindano ya Qur'ani, namna gani zawadi zinatolewa na saha gani zitakazotolewa na mashehe, idi yao waje kuilia hapa. Kwa haya machache, niwapongezeni sana kina mama. Namuona mwenyekiti wa JUAKITA mkoa pamoja na kibiriti yake, na kushukuruni sana kwa kutuunga mkono. Lakini namuona mwenyekiti wa JUAKITA wilaya pamoja na halmashauri yako, na kushukuruni sana kwa kutuunga mkono. Mwenyezi Mungu akuzidishieni kila lililo la kheri.